Nataka mpya ambayo haitumikishwi na mazingira. Nalibariki jina lako kwa kuwa naipokea sasa hivi leo hii, kwa kuwa uko hapa wewe mwenyewe. Tunakupatia roho zote kuanzia kwa kerubi mpaka kwa wakili wa Mungu, uzipeleke kwenye hifadhi yako mwenyewe. Tunapokea roho mpya kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Nafsi. Wainjilisti wote na walimu wote wanajua kabisa nafsi huwa haiokoki. Na ukisikia tuna neema kubwa ya kutisha ni kwa kuwa nafsi imefanya imeokoka. Sawa, hisia yako ni tunda la Roho. Galatia ngapi? 5:22, eh? Kuna upendo wa Mungu mwenyewe, kuna furaha ya Mungu mwenyewe, ni mwaminifu kama Mungu, una kiasi kama Mungu, una wema kama Mungu. Hmm? Sawa eh? Sasa basi tuanze na akili hapa. Sasa ndio kitu cha kwanza kwenye nafsi. Akili ni nini jamani? Ufahamu, ni kumbukumbu, ni wazo. Sasa naomba nitoe mfano wa kwangu hapa, sawa? Nina watu wengi sana mimi wamefanikiwa kwa kutumia akili yangu, wengi kwa vitabu nilivyoandika, wengi, lakini sio ya sasa hivi, ni ya zamani. Niliwahi kuonyeshwa binti mmoja, wala hanijui, amepewa masters ya chuo kikuu kwa kutumia kitabu nilichoandika. Yaani hamjui hata Mungu, ila natumia akili yangu ya lini? Ya zamani. Sasa huyo ni mmoja, wako wengi na wainjilisti mpaka leo bado wanafundisha niliyowahi kuyaandika kwenye vyuo vya Biblia. Niliwahi kuwa mwalimu wa wanafunzi wa Yesu kwenye Bible School. Ni sawa sio sawa? Niliwahi kuwa mwalimu wa wana wa Mungu kwenye Bible School. Hiyo yote ni nini? Ni akili, lakini ya lini? Ya zamani. Hiyo yote inatakiwa leo ikusanywe, ipe Mungu aihifadhi mahali anapopajua yeye, ili nipokee ya kwake mpya kabisa, ya mbingu mpya na nchi mpya. Wewe inawezekana hujaandika vitabu, lakini ukoo si unao, akili ya ukoo unayo, ya kabila unayo, ya taifa unayo, ya elimu uliyosomea unayo. Sasa wengi nikisema hivyo wanafikiri akili inafutika moja kwa moja, wanaogopa hata kushukuru. Haiko hivyo. Mungu atakupa akili mpya kabisa, super. Yaani kila atakaye kuona atatamani asikie ushauri wako na abadilike. Hmm? Singependa kubadilisha wengine wamjue Mungu. Kwa hiyo basi, ili kuanzia sasa hivi anayetenda ndani yako awe nani? Mungu Baba mwenyewe. Sawa eh? Ila ujihadhari na kulaani, ujihadhari na hasira ya nani? Ya mtu. Nanielewa? Kwa hiyo basi, ninaomba kama umekubali upokee akili mpya ya nani? Ya Mungu Baba mwenyewe. Sawa eh? Kwa kuachana na zile za zamani. Mungu ruhusu azikusanye zote, azipeleke mahali anapojua yeye, alafu utajikuta umebadilika kabisa. Hata kipato chako leo kitabadilika, hata utendaji wako leo utabadilika, hata kibali chako leo kinabadilika. Sawa? Hata aina ya kazi unayofanya utajikuta sasa unahitaji kufanya kazi kubwa zaidi, maana umepata akili kubwa ya Mungu mwenyewe. Unasemaje? Unapenda? Haya, mshukuru Mungu kwanza. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha Bwana, hatua zako ni za ajabu.
Ninalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa. Umetenda mambo makubwa hayajawahi kutokea na kubariki na kuinua ni Bwana, hakuna kama wewe. Utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru kwa jinsi unavyopenda. Asante kwa ajili ya akili mpya ambayo unakwenda kutupatia. Ninakushukuru na kuinua kwa sasa utapata mahali pa kukaa ndani ya kila moja. Asubuhi ya leo tunakushangilia kwa kuwa ni wewe unayetufanyia operation kwa damu yako. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili ya akili mpya kutoka kwako. Sasa hii ni zaidi ya Isaya 40 28 mpaka 30, kwa sababu pale neno linasema akili ya Mungu haifanyi, haichoki, haizimi. Hapo unapewa zaidi ya ile. Kama ulikuwa na hali ya kuchoka choka, hutachoka tena. Kama ulikuwa na hali ya kuzimia kwa lile ambalo umelisikia, hutazimia tena. Uko na mimi au nimekuacha Komoro? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo ninapokea akili mpya ya kwangu mwenyewe. Asante kwa kuwa umeniwezesha kuachana na akili ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa na mataifa mbalimbali niliyowahi tembelea. Nalibariki jina lako kwa kuwa asubuhi ya leo umeniwezesha kuachana na akili ya chekechea, akili ya shule ya msingi, sekondari, high school, vyuo na kila mahali nilipowahi kujifunza. Leo umeniwezesha kuachana na akili ya mila na desturi. Asante kwa kuniwezesha kuachana na akili ya dini na madhehebu. Napokea akili yako mwenyewe kuanzia sasa hivi, zile akili zote nilizowahi kuwa nazo kuanzia kwa kerubi mpaka kwa wakili wa Mungu, na kuruhusu uzibebe na kuzihifadhi mahali unapojua wewe. Asante kwa kunipa akili yako mwenyewe kwa damu yako. Imekuwa kuwa Mungu ilivyo. Yes. Yes. Unajua jamani, leo wengine Mungu atawaonyesha mambo ya ajabu. Niwaambie, sitaki kufungua, nataka Mungu mwenyewe aseme na wewe leo, kwa sababu wengine mpaka mpate ishara. Hiyo naruhusu kabisa. Leo Mungu aseme na wewe moja kwa moja, ili ujue kabisa umefanyaje, umehama ya kabisa kabisa. Yaani utajiona uko mahali pa ajabu. Juzi Mungu alinionyesha ndege ya ajabu imepaki hapa hapa, ya ajabu kabisa. Yaani hiyo jeti, nimewahi kupanda jeti lakini ile sio mchezo. Sasa kitu cha ajabu ilikuwa ni kubwa mno, halafu upande huu hapo kulikuwa na video kubwa kabisa hapa kwenye ukuta huu. Sasa tulikuwa tunamsubiri Oyedepo anakuja hapa, si mnamfahamu? Sasa kulikuwa na Wanigeria wako pale pale, ambapo ndugu zangu kutoka Nairobi wapo, wakawa wameanza kujifunza Kiswahili, wanaongea kile Kiswahili cha kujifunza, wakiwa tunamsubiri Oyedepo aje. Sasa ile ndege ikaanza kutoka. Sasa kulikuwepo na jamaa wako mlangoni wanazuia, wasijue kwamba sasa hivi vitu havizuiliki tena, maana amekuja mwenyewe. Unajua ile ndege ilikunjua mabawa, kwa sababu mwanzoni ilikuwa imeyakunja kama yale magari ya kisasa ambayo tunabonyeza button alafu side mirror zinafanyaje? Zinafanya hivi. Iliachia, walifyekwa, maanake walikuwa pale wanazuia, alafu ikafanyaje? Kwa hiyo jamani, mambo sasa hivi juu kwa juu kabisa. Wewe naomba uandae wallet nzuri tu kabisa. Mambo ni mambo hapo sasa hivi, sawa eh? Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu, mambo yamekaa sawa kabisa, hakuna kizuizi tena. Kwa hiyo tunapandisha sasa majira ya Mungu Baba kutenda yeye mwenyewe ndani yako, kama unapenda, maana halazimishi.
Yako ya zamani utaweza. Wazungu wanasema you will never cope. Haiwezekani, kwa sababu mifumo yote ya zamani imefanyaje? Amefumua. Afadhali uruhusu yeye ndiye afanye, atende ndani yako, kwa sababu yeye ndiye anajua njia. Mungu akusaidie. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa kuwa umeniwezesha kuyaona haya ambayo mitume na manabii waliopita walitamani kuyaona. Ninakushukuru kwa kuwa uko hapa wewe mwenyewe kuinua majira hii ya ajabu ambayo ni wewe mwenyewe utaonekana ndani ya kila anayekubali kufuatana na wewe. Asante kwa ajili ya majira ambayo inaenda juu sasa hivi itaonekana kila mahali ya wewe kutenda kila kitu mwenyewe. Ninakushukuru, ninakuinua kwa kuwa majira zote zilizopita ambapo tulikuwa tunatumia akili zetu umezifuta hizo majira. Wewe mwenyewe tunapokea majira hii ya ajabu ambapo moyo ni wako mwenyewe, nafsi yaani akili, hisia, hiari na matamanio ni yako mwenyewe, na roho ni yako mwenyewe ambayo haijawahi kukutana na kerubi, haijawahi kukutana na mabaya ya aina yoyote. Ni roho ambayo haijawahi kukutana na mazingira mabaya, ni nafsi ambayo haijawahi kuona ubaya, ni moyo ambao haujawahi kuhifadhi takataka ya aina yoyote. Majira hiyo inainuka sasa hivi, inaonekana Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na mataifa yote ya Afrika, kwenye bahari, mito na maziwa, kwenye milima na mabonde, ikweta, Capricorn, Cancer, Latitude, Longitude, GMT, inaonekana kila mahali, kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa, miaka yote ambayo tunatawala na wewe Mungu Baba ndani ya mbingu mpya na nchi mpya. Asante kwa kuwa tayari umetamalaki kila mahali kwa damu ya Mungu. Sema Mungu Baba, haya si maji bali ni damu yako ya msamaha. Wewe umetusamehe bure hata yale ambayo hatujataja, wewe unayajua na uko hapa unayaona yote yaliyosalia ndani yangu yasiyofaa yachukuliwe sasa hivi na mafuriko ya damu ya msamaha. Takataka yoyote iliyosalia nyumbani kwangu au kwenye agano au familia au biashara au kazi au kwenye huduma, uchafu wa aina yoyote uliosalia ndani ya taifa, ndani ya kanisa, uondolewe na hii damu ya msamaha. Kwa majira hii ambapo unatenda mwenyewe, tunaisimamisha kwa damu yako. Imekuwa. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, utukuzwe, ubarikiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru kwa ajili ya hayo uliyotenda mwenyewe. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, maana ni wewe unayefunua haya. Tunakushangilia kwa kuwa ni Mungu wa ajabu. Kwa damu yako imekuwa. Yes. Neno nimeona wageni pale, jana mliwapa kiti cha mbele, leo mmewafukuza. Si Kiswahili wanasema mgeni siku ya ngapi? Alafu siku ya pili ndio mlichofanya eh?
Mpe jembe akalime.
Eh? Haya, wapeni zawadi basi. Sasa sijui wana jiko sijui. Haya, wapikie.